Hizi platform zote ambazo unaziona, Twitter, Facebook, TikTok, kila mtandao una purpose yake. So Instagram inapendwa na kutumika na watu wengi kwa sababu ya uwezo wake wa kuweza kutransform au kumbadilisha au kumweka mtu kwenye ramani haraka haraka. So Facebook ni mtandao mzuri sana kwa sababu ya kutengeneza jamii. Lakini Instagram ni mtandao mzuri sana wa kutengeneza brand au kukupa jina mbele ya jamii. Alafu kwa wale ambao wana YouTube channels unaweza kutumia TikTok kwa sababu ya kutengeneza zile teasers, short clips, kwa sababu unajua TikTok ni sehemu ambako watu wanaenda kuswipe tu, content nyingi una swipe tu. So TikTok inatumika kutengeneza teasers za kupush maudhui yaliyoko kwenye YouTube channel. Lakini Instagram ni mtandao wa kutengeneza brandi au alama au kumfanya mtu atambulike haraka haraka. Lakini Facebook ni mtandao wa kujenga jamii, community kubwa. Ndio maana umeona kwenye zile pages au magrupu ya vilabu vya mpira, community churches, kuna mosques, kuna sijui diaspora, kuna a lot of groups kwenye Facebook. Why? Kwa sababu Facebook is the best platform kutengeneza jamii au community kubwa. But TikTok ni mtandao wa kutengeneza teaser videos. I hope wewe ni mmoja wa watu ambao wameingia katika TikTok ukakuta video nyingi, ukawa una scroll na scroll na scroll na scroll, na zingine ukabidi uende kwenye YouTube ukazitafute uangalie kwa urefu. Why? Kwa sababu TikTok inafanya vizuri sana kwa kutengeneza teasers na kuintroduce vipaji, kuonyesha watu creativity, dancing moves and so and so, kwa sababu TikTok is all about that. And Instagram ni kwa sababu ya kuunda brandi. Watu wengi maarufu sana, wa maarufu wa wapi? Maarufu wa TikTok, I mean maarufu wa Instagram. Watu wengi sana maarufu, lakini umaarufu wao Instagram. TikTok ni all about creativity, creativity, creativity na kupush maudhui yale makubwa ambayo au macro content. Macro content mara nyingi ni kutoka YouTube. So TikTok the best ni kwa sababu ya kupush yale. Lakini Twitter ni mtandao ambao mwanzo ulikuwa unatumika na mataasisi makubwa, ma CEOs wa dunia kuwafanya ma CEOs na zile taasisi ziwe karibu na watu wake, kutuma jumbe mbalimbali, unaona ulikuwa mtandao wa ma CEO, lakini sasa hivi Twitter kumeongezeka, kumekuwa masuala ya kisiasa, masuala ya kimaendeleo, masuala ya kiuchumi, ma CEOs wengine wameingia sasa hivi watu wa Twitter. Sina haja kusema hapa leo, wameingia watu wengine wanabadilisha Twitter. So Twitter mara nyingi is all about uchambuzi wa hoja, topics, kuelezea kuhusu uchumi, siasa and so and so, mostly kuhusu Twitter. Twitter huwezi kufika kukuta mtu anauza vyombo alafu page imechangamka, hapana. Kule is all about logic issues, logic agendas, vitu kama vile. Kwa hiyo kama unataka kutengeneza brand, mitandao hii mitatu unajua namna kuitumia tofauti tofauti. Lakini kuna mtandao mwingine unaitwa LinkedIn. LinkedIn ni mtandao ambao unajenga curriculum yako. Curriculum ni ile CV. Wewe Dukahuru ulitoka wapi, ulisoma wapi, ulishafanya kazi wapi, umeshamhudumia nani? So LinkedIn kazi yake ni kutengeneza curriculum yako au kutengeneza wasifu wako, sifa yako, uzoefu wako na vitu kama vile. Kwa hiyo na kuna baadhi ya nchi huwa hawaombi curriculum yako, wanakuambia eka LinkedIn account. So kwenye LinkedIn wanaenda wanaangalia, wanajua huyu mtu alitoka hapa, alifanya na kadhalika kadhalika. So leo I hope umeshajua mtandao wako unahusika kufanya nini na mtandao gani unahitaji ili ufanye nini na kila kitu, right? I hope umependa hii video na umepata some insightful kwenye hii video. Najua utasubscribe hapo, alafu utatupa thumbs up, lakini pia utashare hii video na kugonga alama kengele ili kuendelea kupata video zingine kama hizi. Mimi ni Dukahuru. I hope I see you the next video. Peace.